Namshukuru Mungu kwa sababu sifa ya leo ilikuwa ni sifa ya tofauti sana. Ni sifa ambayo haijawahi kutokea kwa sababu kila siku basi Mungu anafanya vitu vipya. Sifa ilianza vizuri, tukapiga sifa vizuri, sifa ikawa tamu. Lakini kadri tulivyokuwa tukiimba nilikuwa nasikia viashiria vya nguvu fulani kama vilikuwa vinanikamata. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa kwenye kinanda, nikajua ni hali ya kawaida kwa sababu eneo lililotuzunguka ni eneo ambalo ni la Mungu mwenyewe na nguvu ya Mungu ipo. Nikajua ni hali ya kawaida ya kila siku uwepo kutuzunguka kama kawaida. Lakini baadaye sikuja kujielewa, kwa ufahamu wangu kawa kama umekamatwa, umehamishwa. Kwa hiyo baada hapo sikujua kilichoendelea mpaka baadaye nilipokuja kujikuta kwamba mimi naamka niko chini, lakini pia wanaongea kwamba alikuwa akipiga pale kinanda sio mimi tena, alikuwa ni Sedekia. Kwa hiyo ni neema pekee ambayo imenitokea. Kuna neema nyingi zishanitokea, lakini hii ni neema nyingine tena ambayo imenitokea siku ya leo. Sina budi kumshukuru Mungu, Zumaridi Mungu chini ya jua kwa makubwa aliyotenda, kwa sababu si kwamba watu wote wameshukiwa na Sedekia, ni mimi peke yangu. Sasa si kwamba mimi ni msafi au labda mimi naweza sana, hamna chochote, ila ni kwa sababu neema ya Mungu aliitambua siku ya leo, ndio maana kitu kama cha leo kimetokea. Kwa hiyo namshukuru sana Mfalme Zumaridi. Sifa ya leo ilikuwa ya pekee sana sana na ya tofauti, haijawahi kutokea duniani, na kama itatokea sifa nyingine sio kama hii. Kwa hiyo nina jambo la kumshukuru sana Mungu.
Sawa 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 sawa. Hey, yani leo hey. Sitoke mapema leo. Chukua kiti haraka haraka ukae, chukua kiti, chukua kiti. Chukua kiti haraka haraka. Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa. Watakatifu wengine